Tanzania. Niombe mtu asitembee tembee, mnisikilize kwa makini. Wakati unapoona mtoto wa ndugu yako amefariki, ni wa kwako pia. Kuna tukio moja limetokea kwetu Tanzania, maeneo ya Kariakoo, ghorofa imeporomoka na imeua ndugu zetu wengi sana. Nasema ni ndugu zetu kwa sababu ni Watanzania wenzetu. Usichukulie kawaida, huwezi kujua ni nini kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Ni mambo ambayo yanayokuwa nje ya uwezo wa Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo yanakuwa nje ya uwezo wa jeshi letu la polisi. Mambo yanakuwa nje ya uwezo wa Tanzania. Tunapaswa kumshirikisha Mungu mweza wa yote. Siku zote nasema tunapokaribia kuvuka mwaka, unapaswa kuwa mwangalifu sana katika maisha yako. Iwe unafanya biashara, iwe kuna kitu chochote unafanya. Naongea mtu mwingine haelewi kabisa. Hivi unafikiria waliokufa kwenye vile vifusi vya ghorofa walizania kama watakufa? Hivi unaweza kufikiria ghorofa kama inaweza kadondoka? Tumjue sana Mungu, ajali ni popote. Ajali ni popote. Inaweza kumkuta mtu chooni, inaweza kumkuta bafuni, mahali popote, kwenye ndege au kwenye meli. Sisi tunaomjua Mungu, Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Lakini huwezi kunyamaza kimya katika mambo kama haya kwa mtu ambaye unamtumikia Mungu na unajitambua. Kuna watu sasa hivi wanalia, wana misiba, biashara zimefungwa, hawafanyi biashara tena. Na wengine wamekufa walikuwa na ndoto zao, wanapanga mipango, wanasubiri sherehe za Krismasi na mwaka mpya, lakini hawapo, wameondoka. Kwa hiyo unaposubiria sherehe, lakini angalia kwa jirani yako kuna shida. Biblia inasema kwamba lieni pamoja na wanaolia, mhuzunike pamoja na kuomboleza. Ajali nyingine imetokea hapo Mpemba, imeniumiza sana. Mpaka nikasema nilianzaje kuangalia hii picha. Lakini hakuna namna, kwa sababu usipoangalia hutakuwa na uchungu na watu. Watu wanaona tu maisha safi kwa sababu kwako kuna amani. Kwa hiyo unapoona nyumbani kwako, kwenye familia yako kuna amani, lakini usisite kuombea wenzio ambao hawana amani. Tuimbe wimbo wetu wa taifa, kisha tamaliza na maneno fulani machache.
Wale ambao hawanifahamu, naitwa Bishop F.MWAKABENGA, patikana katika mkoa wa Songwe, mji wa Tunduma. Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana Tanzania wote kwa ujumla kwa majanga makubwa ambayo yametupata katika nchi yetu ya Tanzania, hususani maeneo ya Kariakoo, mkoa wa Dar es Salaam. Tunasikitika sana kwa yale ambayo yametupata. Tumeondokewa na ndugu zetu wengi wa wanaume na wanawake ambao walikuwa na ndoto zao, walikuwa wanafanya biashara zao, wanalea watoto wao, lakini kufumba na kufumbua wakajikuta hawapo tena Tanzania. Wafiwa wote, ndugu na jamaa wa marehemu, niwapeni pole kwa haya yote ambayo yamewapata. Ukweli ni kwamba kidonda hiki ni kikubwa, maumivu haya ni makubwa, faraja yetu ni ndogo, lakini kama ishivyo Mungu wa mbinguni aliyetuazima pumzi tunayoitumia awashike mkono kila mmoja. Wengine wamefiwa na watoto wenu, wengine waume zenu, wengine wake zenu, wengine marafiki zenu wa karibu. Mimi kama askofu mkuu wa kanisa la House of Prayer International Ministry nawapeni pole sana. Mimi binafsi na kanisa langu tumepata maumivu makali, kwani tulipenda tuendelee kuwaona ndugu zetu hawa. Poleni sana, lakini nipende kukupa pole sana kipenzi chetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya yote ambayo yamekupata. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, na tunakuombea, tunaombea nchi yetu yote kwa ujumla. Mungu atusaidie sisi ambao bado tupo hai, tunao tarajia kuelekea mwaka mwingine wa 2025. Mungu atushike mkono tuweze kuvuka salama. Hatuwezi kuwa na maneno mengi mazuri kwa wafiwa zaidi ya kusema poleni, lakini tukae tukijua kwamba hapa duniani sisi sote ni wasafiri. Mungu anatosha na awe faraja ya kila mfiwa na kila Mtanzania mwenzetu.